Mwalimu ANZAWE Chaula ni afisa elimu taaluma mkoa wa Ruvuma. Anatufahamisha jinsi TEHAMA ilivyopiga hatua katika sekta ya elimu.
Kimsingi tuna mengi ya kueleza kwenye sekta ya habari na mawasiliano na teknolojia ilivyokuwa na mchango mkubwa katika tasnia ya elimu, kwa sababu hapo kabla, ukikumbuka, kabla teknolojia haijakomaa, elimu ni sekta ambayo inatumia nyaraka nyingi sana na ni sekta ambayo haiwezi kufanya kitu chochote kile bila taarifa. Kwa mfano, ukizungumzia usajili wa wanafunzi ni taarifa, ukizungumzia matokeo ya wanafunzi ni taarifa, ukizungumzia miundombinu ni taarifa. Sasa kabla ya matumizi ya teknolojia katika elimu, ukusanyaji wa taarifa, hasa kwanza ukusanyaji ilikuwa ni changamoto, lakini pia kupata taarifa sahihi na kwa wakati ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi. Lakini pia hata katika zana ya ujifunzaji na ufundishaji, kwa maana ya material ambayo yanatumika katika ufundishaji, walimu kupata, tunafahamu tulikuwa na changamoto ya vitabu vya kiada na vitabu vya ziada. Sasa ni kipi ambacho tunaweza tukasema tumepiga hatua kubwa sana kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye elimu? Moja kubwa kabisa kuliko yote ni upatikanaji wa taarifa sahihi. Kwa mfano, sisi Ruvuma tuna shule za msingi zaidi ya 818 kwenye mkoa wote. Tuna shule za sekondari 215 kwenye mkoa wa Ruvuma. Unazungumzia una maafisa elimu kata zaidi ya 175. Sasa hapo ambapo una walimu zaidi ya 5,000 kwa shule za msingi, una walimu zaidi ya 3,100 upande wa sekondari. Kupata taarifa zao kwa wakati na kuweza kuwahudumia bila teknolojia ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Utakuta walimu wanapoteza muda mwingi sana kufuatilia stahiki zao na kufuatilia madai yao. Lakini hapa tunapata nini? Kwa mfano, saizi kwenye madeni, walimu wameambiwa wakiwa na madeni tunatumia mfumo wa madeni MIS. Anajaza taarifa zake akiwa pale pale shuleni, inaenda ngazi ya halmashauri. Halmashauri wakiiruhusu ikaonekana mkoani, inaonekana moja kwa moja TAMISEMI. Sasa siku ambayo angeweza kutumia kwenda hadi Dodoma kufuatilia deni ni kitu ambacho anaweza kakifanya ndani ya dakika 10, deni lake likaonekana kule. Lakini tuna mfumo wa kuangalia mahudhurio ya wanafunzi. Leo nimetaka kujua shule yangu ya msingi Kingelikiti wanafunzi wangapi wamefika darasani. Natumia tu mfumo wa SIS, School Information System, ambapo tuliwawezesha wana vishikwambi kwa maana ya tablet. Kwa mimi naangalia tu, navuta ile ripoti na niambia leo shule fulani kuna mwalimu huyu hajaingia na kwa nini hajaingia, na nionyesha sababu zake. Lakini ukiachana na kwenye uandikishaji, kuna matumizi ya fedha ambapo serikali inatoa fedha nyingi sana katika elimu toka hapo nyuma na hata sasa. Kwa mfano sisi mkoa wa Ruvuma kila mwezi tunapokea zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya elimu bila malipo. Sasa hizi fedha unawezaje kuzisimamia? Kuna mfumo wa matumizi ya fedha shuleni, mfumo wa FAS ambao unakuonyesha kuanzia ngazi ya mkoa. Naweza nikajua kwamba shule yangu ya sekondari na Ndembo iliyoko Tunduru imeingiziwa kiasi hiki. Wanavyotaka kutumia lazima watajaza fomu na unaweza ukaona, kwa unaweza ukafuatilia na kujua uwazi kabisa. Sasa lakini eneo kubwa kuliko lote ni hii changamoto ya upungufu wa vitabu katika maeneo mbalimbali. Saizi watu wa mamlaka ya elimu TEA wamekuja na kitu wanakiita maktaba mtandaoni. Maktaba mtandaoni, mwalimu yeye ni uwezo wa kupata tu akaunti yake akaingia, anapata kitabu chochote kile ambacho anakihitaji na kipo kwenye mfumo wetu ambao ni rasmi. Sasa anakipata kile kitabu, anaweza akakipitia, akakisoma, akatengeneza dondoo zake pembeni, akaenda kufundisha. Kwa hiyo hapo anakuwa ameokoa gharama ya kwenda kuprint ili aweze kugawa kwa wanafunzi wake, lakini pia ana uwezo sasa wa kupata vitabu vingi zaidi kwa wakati mmoja, akafanya rejea za kutosha na akaweza kuimarisha uwezo wake. Sasa hilo unaweza ukaliona ni katika upande wa ufundishaji, lakini hii mifumo imeendelea kuboreshwa zaidi. Kwa mfano, saizi sisi mkoa wa Ruvuma tulinufaika na ugawaji wa vyandarua. Tunafahamu jitihada za serikali katika kupambana na malaria. Tumepata vyandarua zaidi ya 163,000. Sasa vile vyandarua mimi ili kujua vimegawiwaje sitaki kwenda shuleni, ila nafungua tu mfumo unanionyesha, nachukua ripoti ya malaria, itaniambia shule ya msingi Majimaji ilipata vyandarua 100, wavulana waliogawiwa ni 50, wasichana ni hao, vilivyobakia ni hivi. Kwa hiyo naweza nikamuuliza mwalimu kwamba mwalimu, mbona hapa vyandarua hivi vimekuwa hivi? Kwa hiyo hii Inasaidia sana kupata taarifa nyingi na kwa wakati. Sasa ukienda kwenye mfumo kwa mfano wa BEMIS, wenyewe unatueleza mahitaji yote ya shuleni, kuanzia madawati unajua yapo kiasi gani, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, vyumba vya maabara na upungufu upo eneo gani. Kwa hiyo ni tofauti na zamani kwamba ambako unapata taarifa nyingi ambazo zilikuwa sio sahihi, lakini pia unaweza kuja kuzitekeleza kati sio kwa wakati sahihi. Na ili kulisemea vizuri, mfano mzuri ni Mheshimiwa Rais alitoa fedha zile za kuleta nafuu katika mapambano ya Uviko. Mkoa wa Ruvuma tulikuwa wanufaika, sisi tulipata madarasa 502. Lakini ukiangalia zile taarifa zilihitajika ndani ya wiki mbili kuwajua mahitaji ya madarasa. Tukafanya mawasiliano tukapata, lakini hizi taarifa za mifumo ambazo zitusaidia. Kwa hiyo tukaja tukapata madarasa kulingana na uhitaji ambao tulikuwa nao. Sasa hii ni picha tosha tu kwamba kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano kwenye elimu ina nafasi kubwa sana, na hili tuendelee kulisema. Tunashukuru sana na watu wa mfuko wa mawasiliano kwa umma UCSAF, wao walitoa vifaa. Tuna shule zetu nyingi ambazo zimepata laptop, zimepata printer, ambavyo vyote vinaingia kwenye kundi hilo la vifaa vya habari na mawasiliano ya TEHAMA. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kutoa mafunzo na kuwezesha walimu wetu kwenda kujifunza, waweze kuwa weledi na waliobobea katika matumizi ya teknolojia kwenye elimu. Tunaamini kabisa kwamba baada ya miaka michache ijayo, saizi somo la TEHAMA linafundishwa shuleni, elimu itaenda kuwa bora zaidi kwa sababu ya kutumia zana na vifaa vya kisasa tofauti kabisa na kule ambako tulikuwa tumetoka, kwa sababu kubwa ambacho kinaendelea kubakia ni utunzaji wa kumbukumbu sahihi kabisa kupitia teknolojia. Zamani ukianza kutafuta faili la mwalimu mwenye madai yake ambaye amestaafu ilikuwa inaleta changamoto sana, lakini baada ya kuanza kuchukua hizi taarifa na kuziweka kwenye mfumo, unakuta inaturahisishia sana. Kwa hiyo tunaona malalamiko mengi yanapungua, kero nyingi pia zinapungua, na sisi tunaweza kusema kwa mfano kwenye shule zetu ambazo nilisema shule za serikali 783 zote zina vishikwambi kwa maana ya tablet ambazo walipewa na serikali na zinatusaidia sisi kupata taarifa. Sasa hizo shule zisingeweza kutoa taarifa zao kama wangekuwa hawana mawasiliano. Kwa hiyo hapo maana tunaona kwamba network yenyewe ipo ya kutosha, minara imeenea maeneo mbalimbali, hata kama sio kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Ruvuma, lakini hakuna sehemu ambayo watu wanaweza wakakaa zaidi ya kilomita 10 hawezi wakapata mawasiliano ya njia ya simu. Cha kwanza mimi ni kuendelea kuishukuru sana, ni kuendelea kuishukuru kwa jitihada ambazo imeamua kwenda kuzifanya. Lakini ombi langu kubwa zaidi, tumesikia juzi waziri wa elimu anasema kuanzia mwaka huu mitihani itaanza kusahihishwa kwa kutumia teknolojia, kwamba walimu tena hawatalazimika kusafiri kwenda kituo kimoja, ila mwalimu atapewa kompyuta yake, atafungua, ataingia, atapewa karatasi la mwanafunzi, atasahisha pale pale alipo. Ile inaenda kutusaidia sana kwenye swala la kutatua muda mwingi ambao ulikuwa unapotea. Sasa nini ambacho naweza nikaiomba serikali kupitia hapa? Cha kwanza, naomba uwekezaji zaidi uende kwenye shule, kwamba kuhakikisha kila shule inapata vifaa hivi vya TEHAMA. Ingawa tumesema kwamba kuna shule zina vishikwambi, lakini mtu ambaye anaye ni mwalimu mkuu. Lakini ukiweza kupata hata mwalimu wa taaluma akaweza kuandaa matilio yake, mwalimu wa darasa akawa naye anajua na kompyuta yake, kwa sababu kama mwalimu atakuwa na kompyuta, maana hata wanafunzi ambao wanasoma TEHAMA watapata kitu cha kwenda kufanyia majaribio na kusoma kwa uhalisia zaidi. Kwa hiyo ni kuomba serikali kuendelea kuwekeza zaidi kwenye vifaa vikapatikana kwa wingi. Naamini hapo tunaweza tukapiga hatua kubwa sana. Lakini la pili ni kuendelea kusisitiza kwamba dunia imeshabadilika. Kwa hiyo ni lazima na walimu wetu ambao wako mavyuoni, mitaala nayo lazima iwekeze kwenye uwezo na umahiri wa walimu kutumia hivi vifaa vya TEHAMA, kwa sababu baadaye unaweza kuwa na vifaa vingi lakini watu wa kuvitumia ukawa umewakosa. Kwa hiyo mitaala yetu iendelee pia kusisitiza wanaenda kujifunza, wasome kwa vitendo, tukiamini kwamba kwenye TEHAMA saizi tunaweza tukafika sehemu ambayo ni mbali zaidi. Tunaona kwa mfano walimu wanapata, tunavyosema kwa mfano hizi marejeo ya past papers kupitia makundi yao ya WhatsApp. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali inabidi kuona na kurasimisha kwamba kumbe haya makundi ni makundi ambayo ni rasmi kabisa. Sasa tuone namna gani tunaweza tukayatumia kuweza kutumia katika kufundisha na watu wakapata maarifa kwa wakati sana, kuto kuacha akitumika tu kama kwa ajili ya watu kuhabarishana, kushabikia tu mipira na vitu vingine. Tutumie kama ni eneo sahihi zaidi la kuweza kutumia kufikisha maarifa na ufunzaji, kwa sababu ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi, wakati wa janga la Uviko shule zilivyofungwa, tulianza kufundishwa kupitia television. Ingawa kilikuwa ni kitu kigeni, lakini tuliona watoto walikuwa wanaweza kusoma. Sasa katika zama hizi ambazo tunalalamika kuna upungufu wa walimu wa sayansi, hatuwezi kutatua leo, lakini kumbe inawezekana mwalimu akaandaa kipindi cha physics, Wanafunzi wakaangalia kupitia television au kikarekodiwa. Ukienda shule fulani ukaambia basi tunaangalia TV dakika 40, wakaona kipindi cha physics wakasoma, wakapata maarifa ambayo ingewachukua muda mrefu sana kuweza kupata sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kuona namna ya kurasimisha hizi njia zingine za mawasiliano ambazo zinaonekana sio rasmi sana, lakini zinaweza kufikisha maarifa na gharama yake ni nafuu zaidi.